Aliyesimama mbele yako ni Mwalimu Hana Mushi, mwalimu wa neno la Mungu, na ninakuja mbele zako tena leo kwenye mwendelezo wa somo letu ambalo tulijifunza hapo awali, kushughulikia malango yaliyoshikiliwa na adui. Tuombe. Baba, tunakuja mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya uaminifu wako tena kwa siku hii njema. Naamini tutaifurahia na kushangilia. Asante kwa somo hili ambalo liko mbele yetu, ambalo unatufundisha namna ambavyo tunaweza kushughulika mahali ambako adui ameshikilia malango, na kwa sababu malango haya yakishikiliwa na maadui, maisha yetu yanafeli. Nasi tunaachilia damu ya Yesu Kristo ili wewe Mungu ukapate kufungua fikra zetu, tupate kujua na maandiko, macho yetu yatiwe nuru, tupate kuona kile unachotamani tuone. Tunajifunika na damu yako Yesu tunaposikiliza na tukapate kuelewa ili tuweze kuona utukufu wako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu naomba na kuamini. Amen. Haleluya. Leo tunaendelea kujifunza somo ambalo tunashughulikia malango ambayo yameshikiliwa na adui katika sehemu ya pili. Sehemu ya pili nikikukumbusha eneo la kwanza kwamba malango ni eneo ambalo inapitisha jambo fulani au kutoa jambo fulani. Kwa hiyo malango yanaweza kupitisha nuru au yanaweza kupitisha giza. Na kama yanaweza kupitisha giza katika ulimwengu wa roho na kupitisha nuru katika ulimwengu wa roho, basi tujue ya kwamba malango pia yanaweza kumilikiwa na Mungu aliye hai au yanaweza kumilikiwa na shetani. Na sisi tunashughulika na yale ambayo yameshikiliwa na shetani ili watu waweze kufunguliwa, ili mimi na wewe tupate kufunguliwa. Na leo tunaingia kwenye sehemu nyingine kwamba adui huwa anawahi kwenye malango ili aweke msingi. Kazi ya adui ni kuwahi malango yako ili aweze kuweka msingi. Kwa nini naongea neno hili? Fungua na mimi kile kitabu cha Waamuzi ule mlango wa 5 na mstari tutakaosoma ni mstari ule wa 8a. Waamuzi, kile kitabu cha Waamuzi mlango wa 5 mstari ule wa 8a, neno la Mungu linasema, walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Angalia, adui anakimbilia kuweka msingi, na huo msingi ni ibada za miungu. Wakati Waisraeli wanaendelea kumwabudu Mungu aliye hai, wao wakachagua miungu mipya. Walipochagua miungu mipya, walipoanza ibada za miungu, vita ilitokea malangoni. Kitu gani shetani anatafuta? Anatafuta kuweka msingi ya kwamba yeye sasa ashikilie malango. Na alipoanza kuweka hizo ibada za miungu, vita ilianza malangoni. Maana yake watu hao walianza kupambana. Mungu aliachilia au aliwaacha. Alipowaacha wakapambana na vita. Na tunapoona kwamba miungu inapofanya vita, watu wanaanza kupata vita, wanapigwa au wanaugua na mapigo ya magonjwa, au watu watapita kwenye vita ya kufeli mambo fulani ambayo yanawafuatilia. Uharibifu unaweza kuingia kwenye nyumba, uharibifu unaweza kuingia kwenye ndoa. Kitu gani kimetokea? Walipochagua miungu mipya, vita ikatokea malangoni. Maanake kama shetani anaweka misingi kwenye malango, huwa ni vita kubwa sana. Kwa mfano, ukisoma katika kile kitabu cha Zaburi, Zaburi ule mlango wa 11, Zaburi mlango ule wa 11 mstari ule wa 3, neno la Mungu linasema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Maana yake ukichagua miungu mingine ukaiachilia kwenye familia, maana yake umechagua, umeweka misingi ya uharibifu. Hapa anasema mwenye haki atafanya nini? Misingi imeshaharibika, mwenye haki atafanya nini? Misingi inaharibikaje? Ni kiasi cha kuleta miungu mingine au kwenda kwa waganga au kwenda kwa wachawi au kuchagua njia isiyo sahihi. Hapo ndipo misingi inaanza kuharibika. Watu wengi, Wakristo wengi wanakuwepo kanisani, lakini misingi yao imeharibika. Imeharibikaje? Wamechagua miungu mingine, wameamua kwenda kwa waganga, wameamua kwenda kwa wachawi, wameamua kwenda kurudi kwenye ibada za miungu.
Hapo sasa misingi inaharibika na malango yanamilikiwa na adui. Shetani tayari anakamata hayo malango. Na ninaposema hivi, kuna watu kabisa ninaozungumza nao, yamkini waliamua kwenda kwa waganga baada ya vita kuwa kubwa, waliamua kwenda kwenye miungu ya kwao kwa sababu ya vita iliyo kubwa kubwa kwenye maisha yao. Labda niseme kitu cha msingi ambacho kitakusaidia, au nikupe mfano ambao unaweza kusaidia kwamba ni kitu gani kinamfanya adui aweze kumiliki malango. Kwa mfano, unaweza ukapata kiwanja, na ninazungumza na mtu hapa, nafikiri kuna mahali unapata kiwanja, unapata kile kiwanja, unatafuta mganga, unaenda kumleta mganga ili uanze ujenzi. Hapo umechagua miungu mipya, alafu umeileta kwenye eneo la kwako ambayo mganga ataweka sadaka yake, atasema maneno yake, tayari hilo eneo limevamiwa na miungu, limevamiwa na mapepo tayari. Ghafla utajenga, utakaa. Kitakachofuata, watoto wataugua, mateso yataanza. Na angalia sasa, yamkini umeamua sasa kuokoka, vita ni kubwa sana, unaanza kuona misiba ya mara kwa mara, au watoto wanapata shida, au elimu za watu zitashuka, au uchumi unashuka. Kitu gani kimetokea? Malango au eneo la ujenzi umeleta miungu mipya, na baada ya kuleta miungu mipya, hayo malango yamekuwa na udhibiti wa kifalme, ufalme wa giza. Na ufalme wa giza unapoingia mahali, tayari kila kitu kinaharibika. Au labda ulipoenda kutafuta kazi, watu wengi sasa wanatafuta kazi kwa namna mbaya zaidi. Watu wanaenda kwenye kutafuta kazi, una mwajiri anaweza kukwambia ya kwamba mimi nitakupa kazi, lakini ulete kiasi kile cha mshahara wako wote ambao utapata siku ya mwisho wa mwezi wa kwanza. Sasa mimi huwa najiuliza mara nyingi, huyu ndiyo Mungu? Kwa sababu Mungu ndo anayetaka malimbuko. Huyu mtu anadai malimbuko. Kwa hiyo lango la kazi yako umelikabidhi kwa shetani. Kwa nini nasema kwa shetani? Kwa sababu umeamini mtu ndio atakayekaa kwenye malango ya kazi yako, na Biblia inasema tusiabudu miungu mingine. Mtu anaweza kuwa miungu, mtu anaweza ukamwamini akawa Mungu. Kwa nini? Umemkabidhi kazi yako kwa kumpa mshahara wako wa kwanza, lakini lango hilo la mshahara wa kwanza huwa linahitaji Mungu ndio umpe malimbuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini kuna watu wananielewa. Labda niseme kwa staili hii, kuna watu wanaachilia miili yao, wanaitoa kuwa kwa uasherati ili apate kazi. Sasa hiyo ni shida nyingine, kwa sababu malango ya kazi yako yanamilikiwa na madhabahu ya uasherati. Na kama ni madhabahu ya uasherati, una uhakika kwamba utaanza kuwa na nguvu za giza ambazo zinaeleza mambo ya uasherati. Lakini pia maisha yako sasa hayako salama kwa sababu umeyakabidhi kwa shetani kwa njia ya uasherati. Kuna watu wengi wana kazi, kwanza waliachilia miili yao ndipo wanapata kazi. Yamkini na wewe unayenisikiliza hapa ulipata kazi kwa staili hiyo. Sasa nataka niseme ya kwamba yamkini sasa umeokoka na unampenda Yesu, lakini sasa uliipataje hiyo kazi? Utaanza kupata vita kwenye kazi yako. Utaona watu wote wanakuchukia, labda hata mwajiri aliyekuajiri anaanza kukuchukia kisa tu umeokoka. Anasema kwa nini umeokoka? Kitu gani kinatokea? Vita imekuwa malangoni. Misingi iliyowekwa hapo ilikuwa ni misingi iliyoharibika. Kinachotakikana ni nini? Zaburi anasema misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Atafanya toba. Tunahitaji kufanya toba kwenye maeneo yetu ambayo tayari tulimkabidhi shetani. Tunahitaji kufanya toba kwenye malango ya miili yetu, kwa sababu miili yetu ni malango. Tena Biblia inasema, je, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Leo umelitoa hekalu la Mungu ili kufanya uasherati. Biblia inasema kwa sababu hiyo tumeharibika, misingi imeharibika. Na kama misingi imeharibika, tunahitaji kuitengeneza kwa upya. Maana kama wewe kweli ulipita kwenye uasherati kwa kupata kazi, msingi wako wa kiuchumi ulitegemea uasherati, msingi wako wa kiuchumi ulitegemea kwenda kwa waganga, huo msingi umeharibika, na hayo malango sasa yana maadui. Ili maadui watoke hapo, tunahitaji kufanya toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nikupeleke kwenye kitabu cha Methali ule mlango wa 14, kitabu cha Methali mlango ule wa 14, Methali mlango ule wa 14, Tutasoma ule mstari wa 12. Methali, kile kitabu cha Methali mlango wa 14 mstari ule wa 12. Neno la Mungu linasema hivi: iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Maana yake kama uliona kwamba njia ya wewe kupata kazi ni kufanya uasherati, ukafikiri ni njia nzuri kwa sababu unapata kazi, lakini mwisho wake itakuletea mauti. Kwa nini? Unaruhusu mapepo yamiliki mwili wako, umeruhusu mapepo yatunze kazi yako. Na kimsingi shetani hajawahi kutunza kazi. Kimsingi shetani hawezi kutunza mtu. Biblia inasema mwivi haji ila aibe na kuua na kuharibu. Yesu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo iko njia ionekanayo kuwa ni sawa machoni pa mtu. Inawezekana njia yako uliyoiona ni sawa ni ya kuweka zindiko kwenye familia, lakini mwisho wa siku inaleta mauti kwenye familia, inaleta mauti kwenye uzao, inaleta mauti kwenye mifugo. Unakaa mahali unapata vita na mapambano, na watu wengi wamepotea, wengine wamekufa, wengine wamepata shida kwenye maisha yao na afya, kwa sababu tu njia walioichagua au mlango wao wamempa shetani kumiliki. Na sisi leo tunatamani shetani asimiliki tena njia zetu. Yesu Kristo ndio amiliki malango yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda tusome mstari mwingine ambao utakusaidia. Mstari mwingine ambao utakusaidia kwenye kile kitabu cha Zaburi ya 39. Zaburi ya 39. Zaburi ya 39. Tutasoma mstari wa 23 na wa 24. Zaburi ya 39 mstari wa 23 na wa 24. Neno la Mungu linasema hivi: E Mungu, nichunguze ujue moyo wangu, unijaribu uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linatuambia huyu ndugu anaomba Mungu achunguze ajue moyo wake, lakini pia ajue mawazo. Ndani ya mawazo, mimi naweza kusema mawazo pia ni mlango. Unaweza ukawa ni mlango wa uharibifu au mlango wenye kuleta baraka, kwa sababu kama moyoni mwako utawaza habari za Yesu, hizo ni habari njema. Lakini kama moyoni mwako utawaza habari za miungu, habari za uchawi au habari za uharibifu, basi unaweza ukajikuta unapotea na malango yako yatamilikiwa na adui. Ndio maana anasema uone kama iko njia iletayo majuto. Kuna mahali tunachagua njia, kumbe ni mlango wa kupata majuto, ni njia inayoleta majuto. Leo kuna watu wengi sana wanajuta, anasema hivi, kwa nini sijaokoka muda, sijakuokoka tangu mwanzo? Maana ninaona jinsi ambavyo watoto wangu wanapata vita, ninaombea bado hawajafunguliwa. Oh, maisha yangu yana vita, kazini kwangu nina vita. Kumbe kuna njia ambayo ulifikiri ni njia nzuri, kumbe mwisho wake imekuletea majuto. Umechagua uchawi, umechagua uganga, umechagua kufanya uasherati, umechagua kutenda dhambi. Huo ni mlango wa mauti. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umeitafuta njia ukafikiri ni njia iliyo salama, kumbe ndani yake sasa kuna watu wanatembea na majuto, kwa sababu malango yao yamemilikiwa na kuzimu, malango yao yamemilikiwa na wachawi, malango yao yamemilikiwa na waganga wa kienyeji. Lakini mimi natamani kusema kwamba tunahitaji kusimama na Mungu ili kuruhusu Yesu atawale malango yetu, Yesu atawale njia zetu, Yesu atawale malango ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposimama leo kushughulikia malango ambayo yamemilikiwa na maadui, tunahitaji sana kufanya toba ili sasa Mungu apite na kuyatakasa malango ambayo tayari yameshikiliwa na maadui, malango ambayo tayari yameshikiliwa na uovu. Na ninatamani sana tufanye toba. Tufanye toba. Kwa nini tufanye toba? Kwa sababu kuna njia tulizoziendea zimeleta uharibifu kwenye familia. Kuna njia tulizoziendea zimeachilia uharibifu kwenye uzao. Kuna njia tulizoziendea leo zimekuwa njia za mauti.
Kwenye familia zimekuwa njia ambazo ni malango ambayo shetani ana uhalali kabisa wa kutawala maisha yetu, ana uhalali kabisa wa kushikilia watoto wetu. Kuna watu kabisa wana vita ya kiafya, lakini ni njia waliochagua. Leo tukizungumza habari ya ugonjwa huu mkubwa ambao ni kama umenyamaza hivi, lakini ugonjwa wa ukimwi. Kuna watu walitafuta kazi, ametembea na mtu tayari amepata ukimwi, tayari ni mauti, mlango umeingiliwa na mauti. Na nimekwambia mtu ni mlango, tayari ulipofungulia njia mbaya ikaruhusu mlango wa mauti ukaingia. Leo tuna watu wanatembea kwenye mauti kwa sababu tu alikuwa anatafuta kazi, kwa sababu tu alitamani kufanya biashara, alikuwa anatafuta uchumi, alikuwa anatafuta pesa. Afanyaje ili apate pesa ya kupata mtaji? Akaingia kwenye madhabahu ya uasherati. Leo kuna watu wanatembea na mauti, na mimi ninatamani kukuambia ya kwamba yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu inawezekana. Mimi ninatamani usimame leo na kuomba toba na kuomba rehema, ili Mungu aingilie kati maisha yako, ili Mungu apite kwenye lango lako na kulitakasa, ili Mungu apite na kuyaosha malango ambayo tayari shetani alipata uhalali wa kuyamiliki. Malango yako yamepitisha mauti, malango tayari yamepitisha magonjwa, malango tayari yamepitisha uharibifu. Na ndiyo maana neno la Mungu katika Isaya limesema 62 ya kwamba Mungu ameweka walinzi katika kuta za Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Enyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya. Na sisi leo tutaenda mbele za Mungu kama walinzi wa Israeli na kumwambia Mungu atusamee mahali tulipokosea, njia ambayo inaleta majuto mpaka tumepata maradhi, njia ambayo inaleta majuto mpaka tumepita kwenye maumivu na magonjwa na maradhi mabaya. Watoto wetu hawapati kazi kwa sababu ya njia tulizopita. Leo ninatamani twende mbele za Mungu kumwambia aturehemu, atutakase, ayatakase malango, ili sasa tuone ile njia ya Mungu, ili tuone sasa malango yanamilikiwa na Roho Mtakatifu. Malango ya uchumi yamilikiwe na Mungu, malango yetu ya afya yamilikiwe na Mungu, malango yetu ya uzao yamilikiwe na Mungu. Kitu gani kitatokea? Ni mpaka tutengeneze, tuombe toba. Tulisoma katika ile mistari katika kile kitabu cha nilisoma kile kitabu cha Isaya ya kwamba tengenezeni njia, ondoeni mawe. Kwenye ile Isaya 62 ule mstari wa 10, toeni mawe, maanake fanyeni toba. Kuna namna ambavyo tunapita kwenye vita, pasipo toba hatutaweza kutoka hapo. Lakini mimi natamani sana somo hili likusaidie, na mimi natamani na ninaamini kuna ushuhuda mkubwa utatokea, kwa sababu kuna watu watakaofanya toba wataona kazi zao zimekaa vizuri, uchumi wao utarudi kwenye nafasi yake, watoto wao watakaa vizuri. Watakaofanya toba kwenye maeneo yao wataanza kuona yale mashambulizi yaliyokuwa yanatokea kwenye nyumba wanazokaa ghafla yatatoweka. Kitu gani kimetokea? Kwa sababu tukiita damu ya Yesu, kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Ufunuo kwenye masomo ya nyuma, ya kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Na sisi tunapeleka damu ya Yesu ikatuletee ushindi, ili malango yetu yapate kutawaliwa na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoingia kwenye maombi saa hii, natamani sana uingie kwenye maombi ya kumaanisha, kwa sababu maombi ni imani. Ni imani, ni kuwa na hakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, lakini tunapoomba Mungu anasikia. Na Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Na sisi tunaenda kumuomba Mungu kuachilia damu ya Yesu kwenye malango yetu ya uchumi yaliyoshikiliwa, malango yetu ya familia yaliyoshikiliwa. Nafikiri kuna familia ilikuwa inategemea tu mambo ya miungu, walikuwa wanategemea tu mambo ya uganga, na inawezekana huyo mtu yupo mpaka leo anaendelea kuamini katika familia. Tumewekwa kwenye misingi ya miungu, na hiyo misingi yamkini inaendelea, lakini leo tuna damu ya Yesu ambayo itaondoa laana za ukoo, ambayo itaondoa laana za kabila. Lakini pia tumuombe Mungu hiyo hali ya kuabudu miungu mingine itoke kwenye familia zetu, maana tumepita kwenye malango ambayo familia zetu zimeshikiliwa muda mrefu. Lakini kwa somo hili na toba tutakayoifanya, ninaamini kabisa familia zetu zitakombolewa, watoto wetu watakombolewa, afya zetu zitarejea mara, uchumi wetu utakaa sawa sawa. Biblia inasema sio mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema.
Nikukaribishe saa hii tunapoenda kuomba, muamini Mungu kwamba anaenda kukufungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikusihi sana, kama hujampokea Yesu Kristo, ninarudia tena, ni muhimu sana kuwa na Yesu Kristo ili malango yako sasa yapate kuwa na Yesu Kristo. Inakupasa kuokoka, inaipasa kumrudia Yesu Kristo. Kwa hiyo tutafanya sala ya toba, lakini baadaye tutaendelea na maombi ili Mungu sasa akutoe mahali ulipokwama. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kama uko tayari, nikukaribishe tuombe na tufuatane sala hii. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu, ninaomba toba. Mimi ni mwenye dhambi, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nisamee Bwana Yesu pale ambapo nilienda mwenyewe kwa waganga nikasababisha vita ikaja kwenye malango ya familia, ya uchumi, ya uzao. Ninaomba toba, ninaomba toba hata namna ambavyo nilivyopata kazi, hata namna ambavyo nilivyopata uchumi. Ninaomba toba, ninaomba rehema. Leo Yesu, ingilia kati vita niliyo nayo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, Roho Mtakatifu, ingilia kati vita ya malango niliyo nayo, ili maadui wasinifuatilie tena kwenye maisha yangu, kwa damu ya Yesu na kwa neno la Yesu. Sema hivi: Yesu, kuanzia leo ninavunja nguvu zote za uovu zilizopo kwenye malango ya uchumi, zilizopo kwenye malango ya familia, zilizopo kwenye malango ya eneo. Ninamwaga damu ya Yesu, ninamwaga damu ya Yesu, maana imeandikwa, nimekushinda shetani kwa damu ya Yesu na kwa neno la ushuhuda, na leo nimekushinda. Achia malango ya uchumi, achia malango ya uzao, achia malango ya familia, achia malango ya eneo kwa damu ya Yesu. Ninanyunyiza damu ya Yesu, ninafuta kila mkataba, kila uovu, kila laana kwa damu ya Yesu. Ninabomoa hiyo madhabahu iliyoshikilia hatua zangu kwa damu ya Yesu. Shetani sikia, hutashikilia tena malango yangu kwa damu ya Yesu. Ninayakabidhi malango yangu kwenye jina la Yesu, kwenye damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu. Kuanzia leo mimi na Bwana Yesu ndiyo nitakayotawala ndiye atakayetawala maisha yangu, hatua zangu, uhai wangu, familia yangu, watoto wangu na ndoa yangu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa kunifungua kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa ulioshikilia maisha yangu kwa sababu ya uhalali wa mashetani, leo ninaukataa. Achia damu, achia mifupa, achia moyo, achia ini, achia figo, achia mifupa, toka kwenye pingili kwa damu ya Yesu. Kila ugonjwa ninaukataa leo. Shetani sikia, Yesu Kristo anatawala nafsi yangu, roho yangu, mwili wangu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa kunifungua na kuniweka huru, mbali na kuonewa, mbali na mateso, mbali na aibu, mbali na fedhea. Kwa Yesu Kristo na kwa jina la Yesu ninapokea, ninaamini yamekuwa yangu. Amen. Mungu akubariki sana. Naamini somo hili litaendelea kukusaidia, na usiache kuangalia, naendelea kuomba na umwamini Yesu amefanya. Katika jina la Yesu, Mungu akubariki sana. Amen.